Nipo hapa kwa ajili ya kuwatangazia matokeo ya kura za maoni za ubunge wilaya Masasi ambayo ina majimbo matatu: jimbo la Lulindi, jimbo la Masasi na jimbo la Ndanda. Tukianza na jimbo la Lulindi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa iliteua wanachama wa CCM watatu kwa ajili ya kugombea kura za maoni ambao ni Mheshimiwa Isa Mchungahela, Alfani Matipula, Fatma Mrope, Kaltias Mbalamula, Jerome Bwanausi pamoja na Julius Mseleche Kahondo. Naanza kutangaza matokeo kama ifuatavyo. Wanachama wote waliokuwa wanatakiwa wahudhurie katika mkutano mkuu wa uchaguzi wa kura za maoni walitakiwa wawe 9898. Matokeo ya uchaguzi huo katika jimbo hilo yalikuwa kama yafuatavyo. Idadi ya wajumbe waliohudhuria kwenye mkutano huo walikuwa 9768. Kura zilizoharibika ni 7514. Kura zilizopigwa ni 7514. Kura zilizoharibika ni kura 123. Kura halali ni kura 7391. Matokeo kama ifuatavyo. Ndugu Julius Mseleche Kahondo amepata kura 321. Ndugu Jerome Bwanausi amepata kura 763. Ndugu Katias Mbalamula amepata kura 912. Ndugu Fatma Mrope amepata kura 1493. Ndugu Halfani Matipula amepata kura 1537 na Mheshimiwa Isa Mchungahela amepata kura 2480. Jimbo la Ndanda. Katika jimbo la Ndanda lilikuwa linatakiwa liwe na wapiga kura wote ambao wangehudhuria walikuwa 8242. Kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa iliwateua wanachama wawili ambao walipashwa kugombea katika kura za maoni katika jimbo la Ndanda. Wanachama hao ni Faraji Nandala, Muhaji Hakimu, Mwanaisha Liuka na Mbaraka Mchopa. Kura zilizopigwa ni kura wanachama wote walikuwa 8242. Wajumbe wote ndio walikuwa ndio hao. Kura zilizopigwa ni kura 5691, kura zilizoharibika ni 281, kura halali ni 5410. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Mbaraka Mchopa alipata kura 532. Ndugu Mwanaisha Liuka alipata kura 542. Ndugu Muhaji Hakimu alipata kura 1915 na ndugu Faraja Nandala alipata kura 2421. Jimbo la Masasi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa iliwateua wanachama wawili wa kugombea nafasi ya ubunge katika kura za maoni za Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Ndanda, katika jimbo la Masasi. Wanachama hao ni Dr. Leonard Akwilapo, Joyce Haji, Danford Mpelumbe na Moza Gwasa. Wajumbe wote katika mkutano huo maalum walipashwa kuwa 4775. Wajumbe waliohudhuria katika kikao hicho cha kura za maoni jumla yao ni 4195. Waliopiga kura ni wajumbe 3895. Kura zilizoharibika ni 298. Kura halali ni kura 3597. Matokeo ni kama ifuatavyo. Ndugu Moza Gwasa alipata kura 183. Ndugu Danford Mpelumbe alipata kura 605. Ndugu Joyce Haji alipata kura 1092. Ndugu Leonard Akwilapo alipata kura 1717. Kwa hiyo walioongoza katika majimbo hayo, tukianza na jimbo la Lulindi, aliyeongoza kwa kura ni ndugu Isa Mchungahela ambaye alipata kura 2480. Jimbo la Ndanda aliyeongoza kwa kura ni ndugu Faraji Nandala, na jimbo la Masasi aliyeongoza ni Dr. Leonard Akwilapo.
Hayo ndiyo matokeo ya walioongoza kwenye kura za maoni. Kwa hiyo tunasubiri vikao vikae vianze kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na taifa ili kuteua, kupendekeza na kuweza kuteua mgombea mmoja ambaye atasimama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huo mkuu katika nafasi ya ubunge.